Nayo familia moja kutoka kijiji cha Kabartegan, eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho, wanaomboleza vifo vya wana wao wawili baada ya miili yao kupatikana. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa eneo hilo Leonard Kurgat alisema alipata habari kutoka kwa wananchi na aliweza kufika pahali ambapo kulipatikana miili ya watoto hao wa miaka 6 na 8. Kurgat ametoa wito kwa wazazi hasa kuwa waangalifu na watoto wao. Kulingana na mjomba wa watoto wao Dennis Ngeno, aliwapata mbwa wakichakura na baada ya kuangalia kwa umakini ndipo alibaini kuwa ni watoto.
Katika ile hali ya kuiangalia vizuri, tukagundua kwamba kuna miili miwili ya watoto ambao mkubwa wao ni msichana wa miaka 8 ambaye na mdogo wake ni kijana mvulana wa miaka 6. Hapo ni kitendo ambalo tuliona kwa ngumu, lakini kwa yote tunasema pole.
Tumepata mshtuko kubwa sana siku ya leo, haswa kwa yale ambayo yametokea kwa hiki kijiji. Hapa tuko Kipkerieny, Kabartegan sublocation. Kiwa na watoto wako, hata kama kumekuwa ngumu namna gani, tuweze kuvumiliana, tuweze kuongeleshana, ndio tuweze kujua kama mtu anapitia shida. Hapo ndio tutaweza kujua vile tutasaidiana kama kijiji, tutakaa namna gani. Nafikiri hiyo ndio swali umeuliza.